Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Paka. Paka ni miongoni mwa viumbe hai ambao wanapatikana pia kwenye nyumba za binadamu. Na kawaida paka hutafsiriwa kwa dhana mbalimbali kulingana na jamii anayoishi. Wazungu kwao paka ni rafiki na kiumbe wanayemtunza sana. Kwenye nyumba zao sio ajabu kumuona paka au mbwa. Huku kwetu paka akifugwa na bibi mmoja mtaani, tunaanza kusema bibi huyo mwanga. Na akionekana uwanjani kwenye mechi ya Simba na Yanga, ndio kabisa utasikia ametumwa huyo. Wabongo shikamooni. Kabla sijaenda mbali sana leo kumtazama paka na maajabu yake, acha nikuoneshe chaka utakaloenda kupata ladha tamu ya muziki mzuri. Nataka nikupe ladha ya wimbo wa Mkongoman anayeishi Australia, Future Destin. Huyu jamaa alikuwa mkimbizi kabla ya kuhamia nchini Australia na kudili na sanaa zaidi. Mkwaju wake unaitwa TO'ETE. Hiki ni kipande tu, kisikilize, then ukiupenda zaidi hususan kwa ndugu zangu wa Kongo, bonyeza linki chini ya video hii, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza. Mimi naitwa Omar Zongo.
Future. Ula ya babo batenda chwa balola na boba tona yoba alela na boba bangwe na matoma oboba bila bitwa ungilwe.
Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini wazee wetu wa zamani wa Kiafrika walikuwa wanapenda sana kufuga paka? Je, wewe ni miongoni mwa watu wanaotuhumu wazee hao kuwa ni wachawi? Hivi haujaruhusu akili yako kufikiri na kupata jibu tofauti na hilo? Kwa taarifa yako, wazee wa zamani walikuwa hodari sana wa kutambua mazingira yao na kuwatumia viumbe wengine kwa ajili ya kuendesha maisha yao kwa ufasaha. Leo nitakuelezea mitazamo tofauti ya watu kuhusu paka, yaani wataalamu asilia, wazee wa jadi, wasomi na imani za dini zinamtazama vipi paka. Paka ni wanyama kutoka katika familia itwayo Felidae. Kwa taarifa yako, hata duma naye ni jamii ya paka na spishi nyingine nyingi kama vile simba mangu na mondo. Hawa paka ambao wanapatikana kwenye nyumba zetu ni wadogo sana. Unaweza kuwaita paka kaya. Wako tofauti na jamii nyingine za paka ambao wao ni wakubwa kama vile spishi ya duma lynx na puma. Ni kubwa kuliko yule paka alionekana uwanjani siku ile ya mechi ya Simba dhidi ya Platinum FC. Alikuwa ni paka mweusi. Nitakwambia pia baadaye wataalamu asilia wanazungumziaje kuhusu rangi za paka. Kabla sijaenda mbali zaidi kukuelezea kuhusu paka, acha nikupe kisa kimoja kutoka ndani ya dini ya Kiislamu kilichozungumzia kuhusu paka katika kudhihirisha kuwa paka ni mmoja katika viumbe wa Mwenyezi Mungu waliokuwa ni wenye kuishi na binadamu na kuwazoea kwa ukaribu, lakini pia wanastahili kutunzwa na kupewa haki zao za msingi. Siku moja Mtume alipokuwa akitaka kutawadha, maji tayari akiwa kwenye chombo cha kutawadhia, mara akaja paka akataka kunywa yale maji ya udhu ya kiongozi huyo wa umma wa Waislamu. Bila hiana, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuinamishia chombo kile yule paka ili anywe, Na yule paka akanywa, kitendo kilichomwacha mwanamama mmoja katika maswali mengi na mshangao. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu kumwambia mwanamke huyo, unashangaa hili? Hawa ni katika wanaokutembeleeni nyinyi, yaani wako nanyi kila mara majumbani kwenu. Na kipo kisa katika Uislamu kinaelezea kuwa yupo mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka. Yeye alifanya ukatili wa kumfungia ndani na hakumpa chakula wala kumwacha atafute wadudu wa ardhini mwenyewe mpaka paka akafa. Wakati unatafakari masimulizi hayo, sasa acha nizame ndani kukuelezea habari za kushangaza na kusisimua kuhusu kiumbe huyu paka. Paka anatajwa kuwa ni kiumbe mwenye hisia kali sana. Pia ana uwezo mkubwa wa utambuzi. Uwezo wake mkubwa wa kutambua roho ovu ndio unaomfanya kila nafsi inayoingia mahali alipo aichunguze kwa makini kama ni roho chafu kwa maana ya mtu mbaya au ni roho safi. Kwa wataalamu wa mambo wanasema, ukichunguza kwa umakini mlio wa paka unaweza kubaini kuwa kiumbe kilichoingia kwenye nyumba ni kibaya au kizuri, kwa sababu paka anao mlio wake wa mshangao unaoashiria kuwa kuna kiumbe kibaya kimeingia ndani ya nyumba. Wengi wamekuwa wakimpuuza paka akiwa analia, huku amebadili muonekano wa macho yake na kuzunguka huku na kule. Utawasikia wengine wakisema ana njaa huyo, kumbe mwenzao anawasanua kuwa roho chafu imewatembelea. Wataalamu wa mambo wanasema kuwa majini waovu wanapovamia mahali ambako paka yupo, basi paka huyo atafuata njia anayopita jini huyo, huku akizidi kumchunguza kama ni jini wa aina gani na pia ana dhamira gani. Mahali ambako paka anaishi kukiingia roho chafu hufanya kila namna kuzifukuza, na akiona juhudi zake za kupiga kelele hazijafanikiwa, ndipo utaanza kumuona paka wako hataki kabisa kuingia ndani ya nyumba hiyo na makazi yake anayahamishia kwengine. Wataalamu wa jadi wanakiri kuwa mahali ambako wanafuga majini huwa hawaruhusu paka aingie katika chumba hicho, kwa kuwa jini hilo linaweza likaondoka kwa usumbufu wa kiumbe hicho. Kwa hiyo ndugu yangu, tuelewane hapa. Sio kila unapomuona paka anakatisha kwenye miguu yako na kulia lia hovyo ukadhani anataka chakula. Wakati mwingine chunguza na kudadis anakufikishia ujumbe gani paka huyo. Mwenyezi Mungu hakuumba viumbe wake hawa, hasa wanyama tunaoishi nao, bila sababu ya msingi. Shtuka ndugu yangu, paka hakai kwako tu kwa sababu ya kufukuza panya. Ipo kazi nyingine ya kiroho ambayo anaifanya bila wewe mwenyewe kufahamu. Unajua kuna watu wengine ni wabishi sana unapowaambia mambo haya kuhusu paka. Sasa leo nataka kukupa jaribio ambalo litakuthibitishia kuwa paka ni kiumbe mwenye utambuzi mkubwa na mwerevu wa nia ovu na mbaya. Kwa taarifa yako, paka ukimwekea sumu kwenye chakula hali ng'o, na hata ikitokea amekula kufa kwake ni ngumu mno. Wataalamu wa nguvu hizi za kiroho wanasema kuwa paka sio tu kulinda nyumba na roho ovu zinazokuja wakati yeye yupo, bali hata zile ambazo zilikuwepo katika eneo hilo hata kabla paka hajafika. Wapo baadhi ya watu wa kale ambao walijua ipasavyo nguvu ya paka, hata kuhakikisha wanamtanguliza kwenye nyumba mpya wanayotaka kuhamia kabla ya wao wenyewe kuhama rasmi. Hata Warusi wanafahamu vizuri nguvu ya paka katika ishu za kiroho. Wao hawahamii kwenye nyumba mpya bila ya kumtanguliza paka. Hili walilifanya kama ibada kwao, na walimtumia paka pia katika nyumba zao wanazoishi katika kuleta nuru, ustawi wa maisha na kuondoa roho chafu. Katika jamii nyingi za Kiafrika, watu huwatumia paka katika kufanikisha nguvu zao za kichawi na wakati mwingine uponyaji wa matatizo mbalimbali. Katika hili nadhani wakina Shafii the Don wanaufahamu nalo zaidi. Moja ya gumzo kubwa kuhusu paka linakuja kwenye rangi zake. Nitakutajia maana na tafsiri za rangi za paka kulingana na mitazamo ya maeneo tofauti duniani. Tukianza na paka mweupe, yeye hupendeza machoni mwa watu na inaaminika kuwa hupunguza matatizo katika familia au mji kama wanavyoamini Waamerika wengi. Paka mwenye rangi nyekundu, nyeupe na kijivu, Amerika huchukuliwa kama ni paka wa kifalme, na paka ambaye anazaa paka mwenye rangi hizo hupendwa sana. Kingine kuhusu paka unachotakiwa kukijua ni kwamba Paka mawindo yake yenye mafanikio zaidi ni yale anayoyafanya kukiwa na giza, kwa sababu macho yake yanaona zaidi akiwa gizani. Ni kiumbe mpole sana na mnyonge, lakini ni hatari zaidi akiwa anajihami na kujitetea. Kipo kisa kimoja niliwahi simuliwa kuhusu jamaa mmoja ambaye alikasirishwa na paka baada ya kula chakula chake, hivyo akaamua kujifungia naye ili ampige. Matokeo yake sasa hivi sio miongoni tena mwa ndugu zetu walio hai. Rest in peace bro. Inabidi ufahamu, paka akikasirika sio mchezo na hutakiwi kumwadhibu kwa kujifungia naye ndani. Atang'ang'ania koromelo lako hilo mpaka ushangae. Zaidi unatakiwa ufahamu kuwa paka ni miongoni mwa maadui wakubwa wa panya. Shehe wangu, nyumba iliyo na paka, panya anaipitia mbali kabisa. Yaani panya anasikia kizunguzungu kabisa akisikia mlio wa paka. Acha kabisa. Karne za hivi karibuni dunia imezidi kuendelea kiteknolojia na hata kufanya baadhi ya watu kuwatumia wanyama katika shughuli ambazo zimezoeleka kufanywa na watu. Na tena wanyama wamekuwa wakifanya vizuri kuliko watu. Inashangaza sana dunia hii. Kama hujui ni kwamba mbwa wanabaini hadi dawa za kulevya katika viwanja vya ndege. Kama una mzigo mzee, hupitipiti hovyo. Kama haitoshi, wanategua mabomu na kazi nyingine za kijeshi pia mbwa wanazifanya vizuri kabisa. Panya wenyewe siku hizi wamekuwa dili kweli kweli, hasa kwenye ishu nzima ya kutambua mabomu. Mwaka 2015 nchini Tanzania kuna panya maarufu zaidi kwa jina la panya wa Sokoine. Sasa ikawa sio tu kugundua vimelea vya ugonjwa wa TB, hatari kabisa. Sasa tukirudi kwa paka, nao ndio utashangazwa zaidi ukisikia habari zao. Kwa taarifa yako, kama uko kwenu mkimwona paka mnamuita paka jizi, basi sio mataifa yaliyoendelea. Huko wamewatafutia vitengo paka na kuwapa shughuli maalum za kufanya, huku akiingiza mpunga kila mwisho wa mwezi. Ndugu yangu, paka wana mshahara. Sijajua kwako ndio ungaunga mwana au ya Kaisari tumwachie Kaisari. Huenda hili la paka kufanya kazi kama waajiriwa likakuacha mdomo wazi, lakini habari ndio hiyo. Paka wa Uingereza wamechagua kuchapa kazi na sio kulalalala kivivu na kumendea nyama kwenye sufuria ya mama mpishi. Kuhusu hii ishu ya kuwapatia mchongo paka, sio tu leo, tangu kitambo jamaa waliowapa fursa paka. Mnamo mwaka 1868 paka wawili waliajiriwa rasmi kama wawindaji wa panya katika ofisi ya huduma ya kuagiza na kutuma pesa mjini London. Walilipwa mshahara wa shilingi 1 kwa wiki, pesa ambazo zilikwenda kwa wamiliki wao, na walipewa miezi 6 ya kipindi cha kuchunguzwa ikiwa kweli wanaimudu kazi hiyo ama watakuwa under performance. Bila shaka walitekeleza majukumu yao ipasavyo, kwani mwaka 1873 walitunukiwa kwa nyongeza ya mshahara. Sio huko kwenu, paka anawawindia panya halafu kumlipa hamumlipi, na mkila akiwasogelea mnamfukuza, akiamua mwenyewe kujichukulia mnamuita paka mwizi, mnampiga na kumtenga. Halafu jua likiwa kali, maisha magumu, mnauliza chanzo ni nini? Bro, ishini vizuri na viumbe wa Mungu. Kwa mujibu wa makavazi ya posta, paka maarufu zaidi alikuwa anaitwa Tibbs. Alizaliwa Novemba 1950 akiwa na uzito wa kilo 10.4 na aliishi katika klabu ya vinywaji ya makao makuu ya posta iliyopo katikati mwa jiji la London. Paka wa mwisho wa makao makuu ya posta London alikuwa ni Blackie aliyekufa Juni 1984, na tangu wakati huo hakuna paka aliyewahi kuajiriwa pale. Mamlaka za Ubelgiji haziwezi kusahaulika, kwani miaka 1870 ziliwaajiri paka 37 na kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwasilisha mizigo kwa njia ya mifuko isiyoweza kuingiliwa na maji ambayo ilifungwa kwenye kola za mashati yao. Lilikuwa ni wazo lililotolewa na jamii ya Wabelgiji kwa lengo la kuwatumia paka wa nyumbani ambao walidhani paka hawapewi mwongozo ipasavyo. Wakati wa majaribio ya kazi hiyo, paka walichukuliwa kutoka kwenye vijiji vyao karibu na Liege na walipelekwa maili chache mbali na kuvalishwa begi lenye bahasha kwa wazo la kwamba paka hao wangerejea nyumbani na begi hizo. Ingawa paka wote na bahasha za ujumbe walizopewa hatimaye walirejesha nyumbani, ilibainika kwamba paka wasingefaa kufanya huduma bora ya posta, kwa hiyo wazo hilo lilipuuziliwa mbali.
Kwa muda mrefu mbwa wamekuwa ni sehemu ya kikosi cha polisi, lakini ni nadra kwa paka kushirikishwa kwa shughuli za kikosi hicho. Lakini katika majira ya joto mwaka 2016, kituo cha polisi cha Durham Constabulary kiliwaajiri wanyama hawa. Uteuzi huo uliandikwa kwenye barua iliyochapishwa na mtoto wa miaka 5 Eliza Adamson Hopper, ambaye alipendekeza paka waongezwe kwenye kikosi hicho. Katika zama za kale, yapata miaka 9500 iliyopita, paka walikuwa wakitumiwa katika meli za kivita na katika maeneo yenye panya wengi. Katika vita kuu ya kwanza ya dunia, jeshi la Uingereza na lile la wanamaji liliwapeleka karibu paka milioni 1 kumaliza wadudu wa majini na ardhini. Wakati wa vita ya pili ya dunia, karibu kila chombo cha majini kilikuwa na walau paka mmoja. Sasa kuanzia leo, mpe heshima paka bro. Usimchukulie poa, ana maana ya kuumbwa kwake. Paka kaumbwa na Mungu kama ulivyoumbwa wewe. Kuhusu anatumikaje ni utashi wa mwanadamu mwenyewe tu na namna anavyotaka amfanye paka wake awe. Kimtumia kichawi, atakuwa paka mchawi. Kimtumia afanye kazi, atakuwa paka mchapakazi. Kimtumia awe mlinzi, basi atakuwa mlinzi kuliko hata Mmasai wa nyumba yako. Nimemaliza. Naitwa Omar Zongo.
Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili, Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.